Tukisonga mbele ni kwamba mamia ya watu waliohamishwa kutoka makazi yao yaliyo kwenye ardhi za ukoo huko Chepsigot, kaunti ya Elgeyo Marakwet, wameandamana wakidai uvamizi wa ardhi yao na watu walio na ushawishi. Wakazi hao waliojawa na ghadhabu wameitaka serikali kusimamisha utoaji wa vyeti vya mashamba hadi pale mzozo huo utakaposuluhishwa.
Walitembea zaidi ya kilomita 3 hadi ofisini mwa kamishna wa kaunti ya Elgeyo Marakwet kutoa malalamishi yao. Wadogo kwa wakubwa waliandamana wakiapa kuhakikisha waliokiuka haki za ardhi hiyo wameondolewa. Wakiongozwa na mwenyekiti wao Daniel Kotut, wanashutumu wanasiasa, ofisi za msajili wa ardhi na baadhi ya viongozi kutoka utawala wa kaunti hiyo kwa kuhusika katika unyakuzi wa ardhi wa zaidi ya ekari zaidi ya 4,000.
We are asking the government that the plans that they are trying to do, or the plans that are going on about issuing titles in Kenya as a whole, should actually be suspended in Kapkomol clan land alone. We are not talking about any other clan.
Mwanachama wa ukoo wa Kapkolol John Chebil anasema baadhi ya viongozi wa serikali wamekuwa wakiwazungusha kupata msaada.
Hapa tukikuja hapa tunaambiwa ngoja, ngoja, wanagawanya mashamba kidogo kidogo. Ile shamba kama ni eka 10 wana split. Kwanza land officer, education officer mkubwa anagawanya gawanya na kufanya rakabati. Hatutaki kumwona huyo, si ni kweli? Hatutaki.
Naibu kamishna wa kaunti ya Elgeyo Marakwet Sylvester Munyasia aliwahimiza wakazi kuwa na subira ya kuwawezesha kushughulikia suala hilo bila kuwashawishi umma. Waandamanaji hao walitupilia mbali madai kuwa kumekuwa na ugunduzi wa mafuta katika ardhi hiyo.
So this has nothing to do with oil. That is one thing which we have been hearing, that these people who have gone out ati wamerudi kwa sababu wamesikia iko mafuta.
Zaidi ya watu 5,000 wanadai umiliki wa ardhi hiyo.
Ni jambo ambalo tutafuatilia kwa makini kuhakikisha kuwa mnapata haki yenu.
Nikiripotia Jamvi la MBCI, mie ni Ruth Chege.